Yafuatayo ni majina ya wanyama kwa lugha ya Kiswahili majaribio nambari 1. Tunaomba mawazo yenu kwa watoto wetu kujifunza Kiswahili. Ng'ombe, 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 ng'ombe. Bata, bata, bata. Kuku, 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 kuku. Samaki, samaki, samaki. Simba, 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 simba. Mbuzi, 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 mbuzi. Kima, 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 kima. Ndege, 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 ndege. Farasi, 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 farasi.
Kuna muhimu sana ya kujua lugha ya mama na baba yako. Kwanza ni vizuri kuwa unajua lugha zaidi ya moja, kwa sababu inakuwa rahisi kwanza kwa lugha zingine.
Ndiyo.
Kwanza ni vizuri kuwa unajua lugha zaidi ya moja, kwa sababu inakuwa rahisi kwanza kwa lugha zingine.
Ndiyo.
Inakupa advantage mashuleni na unavyokuwa ukienda kazini.
Ndiyo. Sawa.
Kama mimi hapa najua Kiswahili, Kiingereza na Kisukuma.
Ndiyo.
Najifunza Kispanish ambayo inanisaidia sana nikiwa nakutana na watu mpya.
Okay.